Kusubscribe, like na comment.
Wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Tamtam TV, hamjambo. Najua mko safi sana na mnaendelea vizuri na majukumu yenu popote pale mlipo, kwa Afrika Mashariki, kule Afrika ya Kati ya sasa Kongo, lakini maeneo ya Uarabuni ya sasa Dubai pamoja na Oman, lakini wale walioko kule Amerika ya Kaskazini, Canada na Marekani, najua mko poa. Sasa sikilizeni, baada ya kukimbizwa, kuvurumshwa, kutukanwa na kuambiwa vibaya sana baada ya mimi kutoa orodha ya makabila 10 yenye wanawake warembo zaidi Tanzania, sasa nimeamua kuja na orodha ya makabila 10 tena ya wanawake wanaojua mashamsham kitandani. Makala hii inaenda kutoa idadi ya makabila 10 bora zaidi kwa wanawake kitandani. Namaanisha wanawake ambao wanaweza kumfurahisha mwanaume kitandani, chumbani, katika mambo ya mahaba, katika mambo ya mapenzi. Kwa hiyo kuna makabila 10. Nitaanza na kabila la 10 huku nikielekea kabila namba 1 ambao watakuwa ndo washindi wetu katika mambo ya chumbani. Kabila la 10, Wangoni. Wangoni ni kabila kubwa sana ambalo kimsingi limekaa zaidi katika wilaya ya Songea kule mkoani Ruvuma, na ni kabila ambalo linasadikika kwamba lina mahusiano makubwa sana na kabila la Wazulu kule South Africa, kule Afrika Kusini, na tamaduni zinashabiana sana. Wanawake wao wanajituma sana kitandani. Ni wanawake ambao kimsingi ni manguli wa mambo ya mahaba na mapenzi. Lakini pia inasemekana sometimes, yani wakati mwingine huwa wanatumia dawa katika mapenzi yao. Lakini ukiwa nao kimsingi ni ngumu kujutia kwa sababu wanajua kukata viuno vizuri, lakini pia watakupa mpaka we mwenyewe usikie kiu imekatika. Huwa sio warembo sana, lakini pia sio wabovu. Ni wazuri kwa kiasi chake. Wana miili sio mikubwa sana, wana miili midogo midogo. Hao ndo Wangoni. Namba 9, Wamakua. Wamakua ni kabila kubwa sana lenye watu mamilioni. Ili kabila zaidi liko Msumbiji, lakini pia liko kule kusini mwa nchi ya Tanzania, Tanganyika. Na zaidi wanapatikana katika wilaya ya Masasi kule mkoani Mtwara pamoja na wilaya ya Nanyumbu. Kabila hili ni mafundi sana wa mahaba kitandani. Wanapenda mapenzi ya kuvaa shanga, lakini pia wanavaa kimitego kwa wanaume. Ukienda naye kitandani kwa hakika huwezi ukachoka. Wanajitahidi kukata kiuno, lakini wanajitahidi kutoa vizuri. Ni vigumu sana kujutia ukienda kitandani na mwanamke wa Kimakua. Ni ngumu lakini kumnyima mwanaume mwingine. Atakuwa na wewe, atakuwa na mwingine na mwingine na mwingine, na kila mmoja atajaribu kumpa mpaka atosheke. Kazi yake ni kutoa mapenzi kwa kwenda mbele. Kwa hakika ukiwa naye hata kumwacha ni mtihani. Hata akikusaliti kumwacha utakavyokumbuka viuno kitandani na maneno unayoambiwa kitandani, asilani itakuwa ni ngumu sana kufanya maamuzi ya kuachana na mwanamke wa Kimakua. Ni wazuri kwa kiasi chao, lakini sio warembo wa kutisha, lakini pia sio wabaya, ni wako katikati, lakini ni mafundi kitandani. Namba 8, Wazigua. Wazigua hawa wao ni kabila moja dogo sana ambao linapatikana zaidi wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Ni mafundi wakubwa sana wa mapenzi na mahaba. Mzigua hawezi kukuangusha, wana maneno matamu, wanaweza kujistiri vizuri na wana mvuto sana. Wanapenda kuvaa ile kitu wanaita kanga moko. Akikaa nawe chumbani kiukweli mavazi yake ni lazima usiondoke. Wanajua kumdhibiti mwanaume na atakupa kisawasawa. Ili kabila wanafanana sana na makabila mengine ya Tanga, kwa sababu wanavyosema mapenzi yamezaliwa Tanga, maana yake hayajazaliwa kwa kabila moja peke yake, bali makabila yale yanaambukizana tabia. Kwa hiyo kimsingi ukikutana na mwanamke wa Kizigua, ujiandae babake, ujiandae kitandani, utapewa shughuli, kitazungushwa kiuno kama feni, ukipandishwa juu, na kama ukiwa hauna nguvu nguvu kidogo unaweza ukashangaa umerushwa juu. Ndo utaratibu wa mambo ya Wakizigua haya kutoka kule Handeni mkoani Tanga. Namba 7, Wanyaturu. Wanyaturu hawa kama nilivyozungumza katika makala iliyopita ni warembo sana, lakini Sifa ya ziada waliokuwa nao ni mafundi kitandani. Mnyaturu hawezi kukuangusha. Wao wana sauti za kudeka, lakini pia ni wale wanaitwa washenzi kabisa. Yaani wale ambao kimsingi ukiingia kichwa kichwa unaweza wakafikiri kwamba ni kweli, kumbe wanaigiziwa. Nafikiri mnajua anavyoigiza mwanadada Wema Sepetu. Wanyaturu wengi wanafanana namna hiyo. Ni mafundi kitandani, lakini kwa kuwa ni warembo sana pia, kwa sababu inasemekana wamechanganywa na kabila la watu wa Ethiopia. Kimsingi wanavutia zaidi mwanaume na maumbo yao, lakini pia wanavutia zaidi wanaume kwa jinsi ambavyo walivyo kiujumla na mwili wao. Kwa hiyo mwanaume ni ngumu kumchoka kitandani, na hata kama hajui kudeka sana, mwanaume anaweza kujihisi anajua kudeka sana. Hili ni kabila kutoka kule Singida. Namba 6, Wandengereko. Hili ni kabila la Pwani, kabila ambalo kimsingi ni mafundi wakubwa sana wa mahaba na mapenzi. Wanatisha. Sehemu nyingi ambazo wanafundisha mambo ya unyago, lakini masuala ya chumbani, masuala ya kumwandaa mwanaume na kumtunza mwanaume yanatoka zaidi katika kabila hili ambalo linapatikana Pwani, mkoa wa Pwani nchini Tanzania. Ni mafundi wakubwa sana wa mahaba na namna ya kumdhibiti mwanaume. Wao wanaamini mwanaume anahitaji kudekezwa, kutunzwa, kujaliwa, kufikiriwa, kuhudumiwa na kupewa chochote kile ambacho anastahili. Hawaamini katika majukumu mengine ya kijamii, wanaamini zaidi katika jukumu lao la msingi la kulinda ndoa yao. Ni wanawake wazuri ukiwaoa, ni wanawake ambao wanafaa sana katika masuala ya kutunza mwanaume na unyumba. Lakini kimsingi tabia yao nyingine ambayo inasemekana pia ni ngumu kukaa na mwanaume mmoja. Anaweza kuchepuka na kuchepuka na kuchepuka, lakini kimsingi mume wake ni lazima ahisi faraja. Namba 5, Wakwere. Wakwere pia ni kabila ambalo linapatikana katika mkoa wa Pwani, Tanzania. Wanafanana sana na Wandengereko. Wakwere hawa mara nyingi nao wanafunda sana wanawake kuhusiana na masuala ya mahusiano, kutunza ndoa na masuala kadhaa. Kimsingi sifa zao zinaendana sana na zile za Wandengereko. Nao ni mafundi kitandani. Ukioa mwanamke wa Kikwere ujiandae, atakutunza, lakini pia wanaamini katika ushirikina, atakudhibiti kwa nguvu za giza. Na wanaamini kwamba mwanaume anatakiwa alindwe, na wanamuona mwanaume kama mtoto, na wanaona kwamba wao ndo wana nguvu yote ya kudhibiti mapenzi. Na wanaamini pia kwamba mwanaume akienda kwa mwanamke mwingine ni yeye amefanya makosa, ndio sababu mwanaume amekwenda kule. Kwa hiyo atabidi afanye makeke, afanye maujanja ili aweze kumrejesha mume wake ngamani. Hawa ni wanawake wa kule mkoani Pwani. Namba 4, Wasambaa. Wasambaa hawa wao wanapatikana zaidi katika wilaya ya Lushoto kule mkoani Tanga. Ni mafundi wa mahaba, mapenzi, ni mafundi wakubwa sana wa mambo ya chumbani na kitandani kwa ujumla. Kimsingi manguli hawa wanafanana sana na makabila mengine ya Tanga, lakini wana wivu sana wa mapenzi. Lakini kimsingi ukikutana na mwanamke wa Kisambaa ujiandae kupewa mpaka ukome. Nao wanapenda mitego ya nguo, nguo ambao wanamvalia mwanaume chumbani ni nguo tofauti na ambayo atavaa mtaani. Ni watu ambao kimsingi huwezi kujuta sana kuwa nao. Wanaamini pia katika mavazi ya vitu vya mitego ikiwemo kitu kama shanga, lakini kupaka rangi, hina mikononi na kujiremba kama nyenzo mojawapo ya kumteka mwanaume. Kimsingi wanajua sana kupika. Pia wanatumia mbinu ya mapishi kama njia rahisi ya kumfanya mwanaume akumbuke nyumbani ili aje amteke vizuri katika mahaba. Nao pia kama alivyo makabila mengine ya pwani huwa wanaamini kazi ya kumdhibiti mwanaume ni kazi yake yeye binafsi. Lakini huwa nguvu hiyo ikimuishia huwa mara nyingi anatumia nguvu za giza kwa ajili ya kumdhibiti mwanaume wake. Hawa ndio Wasambaa kutoka Tanga. Namba 3, Wamakonde. Wamakonde ni kabila ambalo linatoka kule Mtwara na ni kabila kubwa zaidi katika mkoa wa Mtwara. Kabila hili lina mambo, lina vimbwanga, ni mafundi wakubwa sana wa mapenzi. Wanawake wao sio warembo sana, lakini kiufupi ukiingia mikononi mwao ni lazima ujipange. Wanasema wanatumia sana nguvu za giza katika masuala ya mahusiano na mapenzi. Wanasema kuna dawa wanaweka mpaka kwenye Huko chini, ili mwanaume akiingiza tu kichwa chake kimvuruge chote na mwisho wa siku amfikirie yeye tu. Wanaamini katika ngoma, wanaamini katika kufundwa, wanaamini katika mavazi ya vitu vyenye mvuto wa kimahaba kama shanga pamoja na irizi. Hawa ndio Wamakonde kutoka kule kusini. Kimsingi ukiwa naye kazi ya kitandani lazima ujiandae. Atakata mauno, atakupa kwa staili zote unazozijua wewe. Hutakaa ujute kuwa na mwanamke wa Kimakonde. Mwanamke wa Kimakonde ni fundi na ni nguli wa mapenzi kitandani. Asilani kwa wale wanaotaka kukomeshwa waende kwa Wamakonde. Namba 2, Wazaramo. Wazaramo ni kabila ambalo linapatikana pwani ya Afrika Mashariki kama yalivyo makabila mengine ambayo nimekwisha kuyazungumzia. Ili kabila lina watu wanaongea sana, wanawake wanaongea sana kimsingi, na wana nguvu kubwa sana katika jamii zao. Wanawake hao huwa nao wanafundwa. Wanafundwa jinsi ya kumlelea mwanaume, lakini na utamaduni wao wote ni zaidi jinsi ya kumkamata mwanaume, jinsi ya kumfanya mwanaume asifurukute na kwenda sehemu nyingine. Ni mafundi kitandani, watakupa kwa staili mbalimbali. Hawa wanaamini sana katika michoro ya kwenye miili yao kama hina, lakini urembo, wanaamini sana katika kuwa warembo na wanapenda zaidi kuvaa madela na baibui. Hawa warembo wanapenda pia kutumia vitu kama shanga, lakini na urembo mwingine kama nyenzo nzuri zaidi ya kumfanya mwanaume atulie na aone raha kuwa naye. Ni mafundi wa staili zaidi ya 300 kitandani. Hawa ni wataalamu wakubwa sana kwa nchi ya Tanzania, ndo maana wako namba 2. Kimsingi ukikutana na mwanamke wa Kizaramo, japokuwa anaweza akakukwaza kwa sababu ya kuongea sana, lakini pia anaongea, lakini matendo yake pia yatakufurahisha. Namba 1 ni Wadigo. Wadigo hawa wao wanapatikana katika mkoa wa Tanga. Wako pale mjini zaidi, ingawa wamesambaa katika wilaya nyingine za mkoa wa Tanga kama Pangani, lakini pia wapo katika maeneo ya Mombasa nchini Kenya. Hawa ndo mafundi namba 1 kabisa nchini Tanzania katika masuala ya chumbani na masuala ya watu wakubwa. Hawa watu ni wataalamu kweli kweli. Ukiambiwa kwamba ukiingia Tanga kutoka ni ngumu, maana yake ni hawa watu. Na Tanga inayotajwa mara nyingi ni Tanga mjini pale. Hawa wajanja watoto wa town ambao wako pale mjini, kazi yao ni kudhibiti wanaume wa watu. Kazi yao ni kufanya mwanaume aridhike na asimwaze mke wake wala kumkumbuka tena milele daima. Wanatumia nguvu za giza, wanatumia styles mbalimbali za mahaba kitandani kumfanya mwanaume asiweze kuchomoka. Hawa wataalamu kutoka Tanga pia wana sifa nyingine kubwa. Wana styles nyingi sana na naamini sana katika kumdekeza mwanaume. Wao wanaambiwa wanaweza kumbeba mwanaume mgongoni, kumpeleka bafuni kwenda kumuogesha. Lakini wanaambiwa pia mwanaume akitaka kumwaga anaweza hata akachukua nguo zake usiku akaziloweka zote, afu asubuhi akamwambia samahani, sikukumbuka kwamba uliniambia unaondoka, nikawa nasema nifue hizi nguo kesho asubuhi na mapema, kumbe ndo unaondoka. Kwa hiyo utabaki pale ukipewa mahaba na mwanamke huyo wa Kitanga. Hawa Wadigo ni mafundi. Kiukweli usijiingiza kichwa kichwa kwa mwanamke wa Kidigo, utakoma, utafilisika kwa sababu watakula hela yako yote kabisa na wewe utabakia na penzi peke yake. Ni wazuri, wanajua mambo kitandani, wana viuno vizuri, wanavaa shanga na nguo za mitego wakiwa chumbani. Ni wapishi wazuri, wanajua kumshawishi mwanaume kwa nguvu zote na kwa mbinu zote ambazo dunia nzima inazijua. Hawa ni Wadigo.
Tupeane mapenzi iwachome, na kama namba waisome, hata tukigombana wasione, washike jembe wakalime. Mapenzi mazuri wakutane wawili wanaopendana, sizidishe washauri, watasababisha tuje kugombana. Ae, angalia shepu kawe masepetu.
Kwa hiyo nimalize orodha hiyo, wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu ya Tamtam TV. Huku nikikukumbusha kwamba ukiangalia zaidi orodha hii ya mafundi hawa wa Tanzania, kimsingi utaona wengi wao wametoka pwani ya Afrika Mashariki, zaidi ukanda wa pwani pwani. Ni kwa sababu utamaduni wa pwani jinsi ulivyokaa unafanana kwa kiasi kikubwa na unaingiliana na jinsi ya kufundisha Watoto na namna ambavyo wanaishi ni namna inayofanana kwa kiasi kikubwa sana. Lakini vyakula wanavyokula ni vyakula vinavyofanana sana. Vyote hivi kwa ujumla vinapelekea wao kuwa zaidi wataalamu wa mambo hayo kuliko mambo mengine. Kumbuka mimi ni Dr. Tamtam au unaweza kuniita Dr. Love, lakini kumbuka hii ni Tamtam TV na kusii mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, usisahau kusubscribe, usisahau kulike posti zetu, kuzishare katika makundi ya WhatsApp, lakini usisahau pia kushare kule Facebook na Twitter ikiwezekana. Ninashukuru na ninaomba niwaage kwa sasa. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, like na comment.